Askofu Mkuu wa Kanisa la Methodisti TMC Joseph Bundala amekutwa amejinyonga kwenye jengo la kanisa hilo lililopo mtaa wa Ipagala mkoani Dodoma, ambapo mwili wake uligundulika Alhamisi Mei 16, 2024 saa 3 usiku kanisani hapo. Mwenyekiti wa mtaa wa Ipagala Henry Bunyale amesema kwamba alipigiwa simu na mchungaji wa kanisa hilo baada ya kumkuta baba askofu ameshajinyonga. Namnukuu akisema, nilikimbia kwenda na kukuta baba askofu ameshajinyonga na ameshafariki, na baada ya ukaguzi wakati askari wanakuja pale mezani nilikuta ameacha waraka ameuandika yeye mwenyewe. Kwa kifupi ni kwamba kuna madai anadai na kuna madai na yeye anadaiwa. Naendelea kumnukuu akisema, ni tukio la aibu na la ajabu na linaumiza kwa sababu huyu ni askofu aliyekuwa akiaminiwa na watu wengi wanamwamini na wanamjua, lakini inaonekana hakuwa na watu wa kuambia haya yaliyomsibu, kwa sababu angepata watu wa kumshauri ingeweza kumsaidia. Huyo ni mwenyekiti Henry, nimemnukuu akisema, lakini endelea kumnukuu tena akisema, mchungaji aliniambia aliagizwa na askofu kwenda kuchukua soda na biskuti, akamwacha peke yake akidhani anaendelea na kazi zake humo ndani za kuratibu mambo yake ya uaskofu, lakini aliporudi saa 1:30 jioni akashtuka mlango wa ofisi upo wazi. Alipoingia hakuona mtu yeyote kwenye kiti cha ofisi, lakini ndani kuna sehemu ya choo ambayo alianza na shuka la Kimasai kujinyonga ambalo inaonekana aliona linamchelewesha, ndipo akachukua waya wa simu na kufunga kwenye dirisha akapanda juu ya kiti. Kwa hiyo tulimkuta kwenye mazingira hayo. JM Media tunatambulika.